Asante sana Mheshimiwa Spika. Ningelipenda kuunga mkono na kusema ya kwamba mikakati maalum inafaa iwekwe katika tume hii ya TSC kulingana na vilio vya walimu wengi kote nchini. Mimi kwanza nitazungumzia eneo bunge langu la Nyali. Sisi wabunge wa taifa tuna majukumu makubwa sana ya kuwekeza katika elimu, na kadri tunavyozidi kusonga mbele na kujenga shule hapa na pale katika wodi mbalimbali, tumekuwa na changamoto sana ya uhaba wa walimu, na vile vile wakati ambapo walimu wanaandikwa kazi, hawa walimu hawaandikwi kazi kutoka maeneo yetu. Ni kama kana kwamba kuna njia ambayo TSC inatumia, njia ambayo inafaa kupigwa msasa na kuhakikisha ya kwamba maswala yote yanayohusu walimu wa Jamhuri ya Kenya inaweza kuangaliwa kwa undani na kwa umakini kabisa. Tukizungumzia kazi zao, watu kuondolewa katika maeneo yao, kupelekwa katika maeneo mengine bila ya sababu, na wakati wa kuajiri unashtukia kwamba ni watu kutoka sehemu zingine wanaletwa katika sehemu zile na kuacha walimu ambao wale wako pale na kufanya zile shule ambazo sisi tumezijenga kama wabunge kuwa na uhaba wa walimu na kutegemea wale walimu wa BOM. Vile vile ningelipenda kuzungumzia TSC yenyewe. Mimi kama mbunge katika bunge la 12, bunge lililopita, hili ni bunge la 13, nimekuwa na wakati mgumu sana sana, hususan ukienda katika afisi zao na kutafuta usaidizi, sana sana wakati ambapo tunajenga shule na kuhakikisha kwamba tunataka walimu wa kutosha. Ukienda katika majengo yao, tume hiyo inaendeshwa kama gari ya wizi, tume ambayo haitaki kusikiliza, haina heshima na wabunge, haitaki kusikia vilio vya watoto wa eneo bunge, kwa sababu vilio vya watoto hao ni vilio vya uhaba wa walimu, ni vilio vya walimu kulipwa mishahara duni, ni vilio ambapo walimu hawana hata bima ya afya inayoweza kuwasaidia vizuri, ni vilio ambavyo vinasababisha watoto kupata alama za chini katika eneo bunge mbalimbali ama katika kaunti mbalimbali humu nchini Kenya. Uhaba wa walimu unasababisha alama mbaya. Kutumia walimu wa BOM na kukataa kuajiri walimu bado inazidi kuleta mzigo. Hii maswala ya walimu wakubaliwe kuchukuliwa katika sehemu zao, wao pia ni binadamu. Najua kuna ule mpangilio wa asasi za serikali ya kwamba mtu akiweza kufanya kazi katika kipindi fulani katika kituo fulani kwa muda fulani, ni sharti aondolewe apelekwe sehemu nyingine. Lakini utapata katika hii TSC sio hivyo. Wao wataendesha vile ambavyo wanataka, na sisi kama wabunge ndio tuna majukumu makubwa sana. Kwa mfano, katika kipindi cha miaka 5, kipindi cha bunge la 12 iliyopita, Nyali peke yake niliweza kujenga shule takriban 7. Hizi shule 7 mpaka wa leo katika bunge la 13, hizi shule zinaendeshwa na walimu wa BOM. Hizi shule zinaendeshwa na walimu watatu.
Hon member, order. You may proceed to conclude because the time allocated for this motion is running out.
Asante, asante. Asante Mheshimiwa Spika. Labda kukumalizia tu ni kueleza matatizo ambayo yanatukumba sisi na mabadiliko ambayo tunataka. Kwa hivyo ni lazima, ni sharti kuwe na mikakati maalum, pia kuwe na mageuzi ndani ya TSC. Haiwezi kuwa ikiendeshwa na mtu mmoja miaka nenda miaka rudi. Vijana chapakazi, damu moto waingie katika afisi hizi ili waweze kusikiliza vilio vya walimu, vilio vya wazazi na vilio vya watoto. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Thank